Sasa tuingie kwenye spoti. Ni kwamba mwenyekiti wa shirikisho la kandanda humu nchini katika kaunti ya Mombasa, Alamin Ahmed Abdallah, tayari ameanza kukuza vipaji mashinani miezi 7 tu tangu kushinda uchaguzi mkuu uliopita. Mwanaspoti Joshua Makori kutana naye akasema naye na kisha kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Alamin Ahmed Abdallah amekuwa akitamani sana kuwa kiongozi wa soka katika kaunti 001 Mombasa kwa muda mrefu hadi pale aliposhinda uchaguzi mkuu uliopita.
For the last 7 months ni implication what we have during campaigning time, ambapo ukiangalia nyuma yetu ni kuwa kuna county league ambayo inaendelea. Tushafungua na county league ya vijana, county league ya wasichana, at the same time pia tumefungua county league ya mayouth.
Katika mihula miwili ya uongozi wake, aliyekuwa Rais Nick Mwendwa, Alamin alijaribu kusaka kura pasi na mafanikio, na wakati mwingine aliamini kwamba alishinda na kunyimwa ushindi wake.
Tulionyeshwa unyonge wa hali ya juu sana kama team. At the same time kuna mambo ambayo yalifanyika, lakini mimi nilikuwa namwambia the former president Nick Mwendwa ni kuwa FKF belongs to the clubs, it doesn't belong to one person.
Kwa sasa ameweka mikakati tosha ya kuwagundua na kuwalea wanasoka mashinani Mombasa.
Mimi mwenyewe kama binafsi chairman nimekuja mashinani kwa sababu the way you sema ni kuwa talent ziko mashinani na target yetu ni kuwa tunaopeleka mpira huko kwenye mashinani. Kwa hivyo ile kitu kikubwa ni kuwa yale mambo ambayo tulikuwa tuyazungumza sasa tuyafanyia kazi.
Na katika suala la miundo mbinu, Alamin anaomba pawe na ushirikiano mkubwa kuu na ile ya kaunti ili kujenga uwanja mkubwa kama Kasarani katika ukanda wa Pwani.
Kati ya serikali
Nimekaa na sports officer Ambani na tumekubaliana pamoja na waziri wa infrastructure kuwa viwanja vya mashinani county watakuja on board kuvirekebisha so that hivi viwanja vikiwa improved then the standard of the soccer in hapa Mombasa ita improve.
Alamin alizaliwa Mwembe Tayari mnamo mwaka 1964 na alikuwa beki kisiki wakati wa enzi zake.
Nilicheza upande wa Kongo Boys nikiwa na 17 years of age, na nilipokuwa that time pia nilikuwa nasoma Kenyatta High School. I think it was the only one time in the history of Coast Province kuwa Kenyatta High walichukua Provincial Cup. That was 1983.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.